Yatakapotokea, Biblia inasema kitabu kile cha Zakaria kwamba yatakapotokea mambo hayo ndipo mtakapojua Bwana Mungu alinituma. Nimeona katika nchi yetu hii ya Tanzania kuna mabadiliko yatafanyika katika nafasi za kijeshi, na mabadiliko haya yatafanyika katika nafasi za juu sana za jeshi ambazo mkuu wa jeshi atastaafu, let us say atastaafu, atastafishwa, alafu atawekwa mtu mwingine, ni ndani ya mwezi wa 6 mpaka wa 7 hapo, ambapo mtu huyu atakapobadilishwa, nimeona katika ulimwengu wa roho kuna machafuko yatatokea ndani ya jeshi, ambapo machafuko hayo yatakuwa na vurugu vurugu ambazo zitakuwa hazieleweki, na mambo hayo yanaonekana ni kwamba kuna baadhi ya watu hawajakubaliana na uteuzi huo wa mtu huyo kupandishwa nafasi. Kwa hiyo nikawa namuuliza Mungu, Mungu akaniambia waambie watu waombe ili yatakapotokea mambo haya wawe wameshajiandaa. Kwa hiyo ninakwambia pamoja na kwamba lazima jambo hili litokee, kwamba lazima mabadiliko yafanyike kijeshi mwaka huu, yatakapofanyika mwaka huu, kuna baadhi ya watu hawatakubaliana na mazingira haya au na uteuzi huo. Kwa hiyo kuna machafuko yanaweza yakatokea ndani ya jeshi. Kwa hiyo ninakusihi mtu wa Mungu, unaposikia ujumbe huu, pata nafasi kuiombea nchi yetu. Ombea rais, ombea waziri mkuu, ombea baraza la mawaziri, ombea jeshi, ombea vyombo vya ulinzi na usalama, ili Mungu azidi kuvilinda. Biblia inasema Mungu asipolinda mji, walindao wafanya kazi bure. Shalom, shalom.